Mfalme wa wafalme arejea mara ya pili. Wakati ulinzi wa kibinadamu wa kisheria utakapoondolewa kwa watu wenye kuiheshimu sheria ya Mungu, ndipo kutakuwa miondoko kadhaa katika nchi mbalimbali ya kuangamiza. Wakati unapokaribia wa kuangamiza, kama ilivyoamriwa, watu wataazimu kuwavamia usiku moja ili kuwanyamazisha kabisa. Makundi ya watu waovu yako karibu kuwavamia wana wa Mungu wakati giza kuu kuu kabisa kuliko usiku liliifunika dunia. Kisha upinde wa mvua ukatanda mbinguni na ukaonekana kama upinde huo unawazungushia hawa wana wa Mungu. Kundi la waovu linazubaa, kusudi lao limesahaulika. Sasa wanakondoleana macho juu ya ishara ya agano la Mungu na wanataka wafunikwe wasione mng'aro huo. Kwenye usiku wa manane, Mungu aonyesha uwezo wake kwa ajili ya kuokoa watu wake. Jua latokeza liking'aa kwa nguvu. Maajabu na ishara vyafuata. Waovu wanaangalia kwa hofu juu ya mambo hayo, wakati wateule wanaona kuwa hizo ndizo ishara ya ukombozi wao. Katikati ya mbingu zilizokasirika kunatokea nafasi wazi yenye utukufu usioelezeka, ambao sauti ya Mungu inatokea ikiguruma kama maporomoko ya maji ikisema, imekwisha kuwa. Ufunuo 16 fungu la 17. Sauti hiyo hutetemesha mbingu na nchi. Linatokea tetemeko la nchi kubwa ambalo tangu wanadamu kuwapo juu ya nchi hapakuwa namna ile. Ufunuo 16 fungu la 18. Miamba mikubwa ikatupwa huko na huko juu ya nchi. Bahari ikasukasukwa na fujo na ghasia. Kukasikika sauti ya kilio na mvumo wa tufani kama sauti ya mashetani. Uso wa nchi ukavunjika vunjika. Msingi wake ukaonekana kana kwamba umeng'oka. Bandari kuu zilizofananishwa na Sodoma kwa uchafu na ufisadi wake zinazamishwa na bahari yenye msukosuko. Babeli mkuu amekumbukwa mbele ya Mungu, ampe kikombe cha ghadhabu cha uchafu wake. Ufunuo 16 fungu la 19. Mvua ya mawe makubwa inafanya kazi yake ya kuwaponda watu. Miji mikubwa yenye kiburi inaangushwa chini. Majumba makubwa ambamo wakuu na matajiri walifanyia anasa zao yanabomolewa machoni mwao. Magereza yanapasuliwa na watu wa Mungu waliofungiwa humo wakatoka. Na wale waliomchoma Kristo, waliokuwa wakimdhihaki na kuchekelea kifo chake cha uchungu mkuu, na wale waliokuwa wapingaji wakuu wa ukweli watafufuliwa wapate kuona heshima watakayopewa waaminifu na watiifu wa sheria ya Mungu. Danieli 12 fungu la 2 na Ufunuo 1 fungu la 7. Umeme mkali unametameta ukizunguka nchi ukiwa kama mwali wa moto. Juu ya gurumo za ajabu, sauti za kisirisiri na masikitiko zinatangaza ajali ya waovu. Wale waliokuwa wenye majivuno na wapinzani wakuu, wakatili kwa watumishi wa Mungu, sasa wanagwayagwaya kwa hofu. Mashetani wanatetemeka wakati watu wanaomba msamaha. Haiwezekani kuelekeza hali ya hofu na fadhaa itakayowapata wale wanaoikanyanga sheria ya Mungu. Waliharifu sheria ya Mungu ili kupata furaha ya ulimwengu, na wakafanya wengine pia kuiharifu. Sasa wanahukumiwa na sheria ile ile walioidharau. Kwa dhambi popote itakapopatikana, Mungu wetu ni moto ulao. Waebrania 12 fungu la 29. Kwa wote wanaojisalimisha chini ya uwezo wake, Roho wa Mungu ataiteketeza dhambi. Lakini kama watu wanang'ang'ania dhambi, watajitambulisha kwayo. Ndipo utukufu wa Mungu uangamizao dhambi lazima utawaangamiza. Ufunuo 19 fungu la 19 hadi 21. Amkeni ninyi mlalao na inukeni.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wafu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka. Yohana 5 fungu la 28 hadi 29. Sauti hii muda si mrefu haina budi kusikika tena katika mataifa ya wafu, na kila mtakatifu alalaye katika Yesu ataamka na kuiacha nyumba yake ya gereza la kifo. Kadri watoto wachanga wanavyofufuka wakiwa wamevikwa kutokufa kutoka vitanda vyao vyenye vumbi, mara moja wanaruka kwa bawa hadi mikononi mwa mama zao, wanakutana tena na hakuna kamwe kutengana tena. Lakini wengi wa hawa wachanga hawana mama zao pale. Tunausikiliza bure wimbo ule wa ushindi kutoka kwa mama. Malaika wanawapokea watoto hawa wachanga wasio na mama na kuwasindikiza kwenye miti ya uzima. Kama watoto wote wa wazazi wasioamini wataokolewa, ni siri iliyofichwa na Mungu hadi sasa, na tutafahamu kusudi lake siku ya ufufuo. Amani na upatanifu wa makazi ya mbinguni havitachafuliwa na kuwapo kwa mtu ambaye ni jeuri na mkorofi. Kabla ya kuingia katika mji wa Mungu, Mwokozi anawatunukia wafuasi wake nembo za ushindi na kuwavisha tepe ya hadhi yao ya kifalme. Safu zinazometameta zinapangwa kwa mduara wa mraba kumzunguka mfalme wao. Juu ya vichwa vya washindi, Yesu kwa mkono wake wa kulia anaweka taji la utukufu. Katika kila mkono unawekwa mtende na kinumbi kinachong'aa.
What happened to your hand?
Kisha ndipo malaika wanaongoza, wanapiga noti kwa vinumbi vyao, na hapo kila mkono unapiga nyuzi za vinumbi kwa mguzo wa ufundi, ukianzishwa mziki mtamu wenye sauti nyingi. Mbele ya umati wa waliokombolewa kuna mji mtakatifu. Yesu anafungua kwa wazi malango yake ya lulu, na mataifa ambao yalitunza ukweli yanaingia ndani. Isaya 26 fungu la 2. Ushirika pamoja na malaika na waaminifu wa vizazi vyote. Kila mkombolewa yeyote atafahamu huduma ya malaika katika maisha yake yeye mwenyewe. Malaika ambaye alikuwa kiongozi wake kutoka wakati wake wa awali. Malaika aliyeangalia hatua zake na kumfunika kichwa chake wakati wa hatari. Malaika aliyekuwa naye katika bonde la uvuli wa mauti, aliyetia alama juu ya kaburi lake alipolala mauti, na aliyekuwa wa kwanza kumsalimu wakati wa asubuhi ile njema ya ufufuo. Itakuwaje kuwa na mazungumzo naye na kujifunza historia ya kazi ya Mungu katika maisha ya mtu mmoja, ya ushirika wa kibingu katika kila kazi kwa ajili ya wanadamu. Ikiwa tunaweza kukutana na Yesu kwa amani na tuokolewe milele, tutakuwa viumbe wenye furaha kuliko wote. Kuwa nyumbani hatimaye, ambapo waovu wanakoma kusumbua na waliochoka wanapumzika. Mapambano makuu yamekoma. Dhambi na wenye dhambi hakuna tena. Ulimwengu mzima sasa umesafika. Umoja na ushirikiano ulio kamili kabisa umeenea ulimwenguni. Kutoka kwa Muumbaji hufurika uzima, nuru na furaha na kuenea mahali pote. Tangu kwa kitu kidogo mno mpaka kwa kikubwa kilinganacho na ulimwengu mzima, vitu vyote vilivyo hai na visivyo hai katika hali yao vyote hutangaza kuwa Mungu ni upendo.